Kwa jina la Yesu. Nawapenda kwa jina la Yesu. Naona watu wanapenda kweli kweli ujumbe wa baraka. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambapo ameniwezesha kuwepo katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Upendo Kininki ama Mama Joshua ama Mrs. Michael. Unaweza ukaniita kwa majina hayo. Ninampenda Yesu. Sijajua kama kuna namna fulani unaiona kwa namna ya mtembeo wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati nipo ninaendelea na ibada ya sifa, Roho Mtakatifu akawa ananisemesha kwenye maeneo fulani fulani, akawa ananitembeza ananipeleka. Nikawa ninaona namna fulani, yani anga halijafunguka sawa sawa. Ndio maana unapoona ibada imepoa, watu hawana lile changamko la kweli. Yani wapo wapo tu. Kwa sababu gani? Kuna namna fulani ya kukamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo tutaitoaje? Ni kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kulipa gharama. Kabla hatujalifikia kanisa, kabineti nzima ya uongozi natakiwa mpange namna ya kuweza kuingia kwenye maombi yale ya kujidhabihu ili kuweza kulifungua anga hili. Maana yake ibada inapokuwepo mahali hapa patikiswe, yani eneo hili lipate habari fulani. Haleluya. Kulipa gharama. Tumekuwa ni watu wa kukwepa mara nyingi kulipa gharama. Tunataka tufanye mambo kwa experience, tufanye mambo kwa uzoefu, hatuwezi tukatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Tutabaki na zile ibada za mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisamehe, lakini unajua kuwagusa viongozi wa ni eneo nyeti. Kwa hiyo tukitoka huku tukamaliza, tunaingia sasa kwenye kabineti nyingine. Tufanye namna ya maombi, yani uombe yale maombi ambaye mate yatakuwa machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu ambacho nilikuwa natembezwa. Huwa sipendi kunyamaza, huwa napenda niseme ili kitendewe kazi, mambo katika ulimwengu wa roho yakae sawa sawa. Maana yake ibada inapofanyika mahali hapa, kutokee mtu afunguliwe, kutokee mtu, yani mtu hata kama yupo kule nje mahali hapa patikiswe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema kwamba mko vibaya, ibada iko vizuri, isipokuwa kuna namna fulani ya mtembeo wa rohoni. Nafikiri kama uko rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni waeleze watu wa rohoni, kuna namna ninayoiongea unaielewa. Wingu ni zito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimefurahi, nimeambiwa kwamba wiki ilikuwa ni siku ya wanaume. Haleluya. Mkiandaa wakina mama mniite. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nina wimbo ambaye nimesema kwamba wamama tunahitaji kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Love. Mama akipendwa utii unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mama akifanywa vizuri unyenyekevu unakuwepo. Utakaona kanapiga tu magoti hivi. Kwa sababu gani? Love. Lakini sasa kuwatetea huko msiwe na nyinyi mkaweka maviwiko huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku Roho Mtakatifu ananipa wimbo, nilikuwa maeneo fulani. Nikaa nimepita eneo fulani, samani kidogo nitakula muda kwa sababu mimi sijanyanyuka kuimba kwa sababu ya mkumbo. Sikuinuliwa kwa design hiyo, nimeitwa kwa design ya namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu amenipa wimbo nikaja nikautunga, nilipita eneo fulani, nikakuta mama mmoja wa Kijaluo amepigwa na mume wake, yani amepigwa akakaribia kufa. Majirani wameshaamua, wamechoka, mwenyekiti wa mtaa anajua, lakini hana utetezi kwa sababu ni roho ya mauti ambayo imetumwa iteketeze kwa design hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika pale nauliza wale majirani, nasema, wewe ukitaka kwenda pale unataka kufa. Yule baba amekasirika sana. Nikasema jamani, yule mama anauawa mle ndani, hamwezi mkamtetea. Hamna mtetezi mtaa huu. Mwenyekiti wameshakuja wameshindwa. Kwa nini msipeleke taarifa kituo cha polisi? Hamna, yani kimetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kapigwa, amevimba kila kona, mdomo, uso umejaa hivi. Kisa ati alifumaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sawa ni dhambi. Lakini sasa nikakaa nikatafakari. Sio kwamba nikaitetea dhambi hiyo. Nikasema yamkini mwanaume angefumaniwa lingekuja kuwa kubwa na design hii. Yeye angepigwa na nani mpaka karibia mauti?
Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata asingefumaniwa, pakatokea hata na tunda la mtoto, bado angemleta nyumbani yule mama akalea, si ndivyo tunayoyaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona nika ukorofi fulani, Roho Mtakatifu akanipa hii message. Nikaenda katika nyumba ile, nikamwambia baba, nisamehe, nisamehe kana kwamba mimi ndio niliyetenda. Nikapiga magoti nikamwambia usiendelee kumpiga huyu mama. Leo hii akifa, damu yake ya huyu mama itadaiwa mikononi mwako. Utatoa wapi damu ya huyu mama kumlipa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba akaniambia amekosea sana. Nikamwambia hata wewe kumpiga umekosea sana. Sasa nikawa nimesuluhisha, Roho Mtakatifu akanipa neema ya ajabu mpaka nimetoka pale. Kesho nilipopiga simu nikapata habari njema kwamba yule baba ameshaamua kumsamehe, akampeleka hospitali akamtibisha. Kwa hiyo ikawa ni jambo la furaha mpaka leo wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbushane kwenye wimbo unasema wanaume. Haleluya.